Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora wakati wa mkutano wa kampeni wa kumnadi mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho Dr. John Pombe Magufuli, na kuongeza kuwa wananchi wamekuwa wakikosa huduma kutokana na utendaji usioridhisha, jambo linalofanya huduma kwa jamii kudorora.
Watu wanachotaka ni kilima, nikapalilia, nikavuna, iwe ni mkono kwa mkono, na kwenda kuuza napata mwenyewe, sio hapa katikati kuna msururu wa watu, huyu anakata, huyu anakata, huyu anakata, huyu anakata. Ukikosea hakuna kuhamishwa, ukikosea funga virago. Wa kufanya kazi wako wengi, na siku hizi kuna vijana wengi hapa wana shahada.
Mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wake ameainisha kero kadha wa kadha ambazo anataka kuzivalia njuga akiwa madarakani, ikiwa ni pamoja na kuzuia unyanyasaji kwa wananchi wa hali ya chini, lakini pia akaahidi kurejesha uchumi wa Tabora kwa zao la tumbaku pamoja na kuimarisha reli.
Rasilimali zetu sisi wa Tanzania zingine zimeshakuwa kama shamba la bibi. Watu wanachukua, wanatajirika, wananchi tunaendelea kubaki maskini. Jukumu langu kubwa nitakapokuwa rais ni kuhakikisha rasilimali za Watanzania hazipotei bure. Waje tena, waje wengi katika kipindi changu cha urais, na hatutawawekea mikwara. Akija leo anataka kuwekeza, kama anataka kujenga kiwanda leo, siku hiyo hiyo apate kibali, ajenge ili Watanzania wapate ajira, lakini na serikali ipate ushuru wake. Hizo fedha zinazopatikana zipeleke madawa Bukene, zikawasomeshe wana Bukene bure, zipeleke umeme. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga.
Baadhi ya wanachama wa CCM wanaowania uwakilishi bungeni kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora wameelezea kero mbalimbali za wananchi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa soko na bei ya uhakika ya zao la tumbaku, kutopata fursa za uchimbaji wa madini katika baadhi ya maeneo yenye rasilimali hizo, pamoja na tatizo la ukosefu wa maji, na kumtaka Dr. Magufuli kuyaangalia na kuyatatua matatizo hayo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla.
Ni lazima tufike mahali taifa hili tuache kuwa watu wa porojo. Na ndugu mgombea, nikwambie tu, taifa hili sio maskini. Kuna wezi wako bandarini pale. Najua saizi wanatafuta biashara zingine, kukwepa kodi itakuwa mwisho.
Sasa tutapata huduma muhimu ya upasuaji na kuongezewa damu. Jengo limekamilika, vifaa vya kisasa vimefungwa. Tunasubiri kupangiwa madaktari na wataalamu ili huduma za upasuaji Bukene na Itobo zianze mara moja.
Katika mkutano huo wa kampeni uliohudhuriwa na utitiri wa watu, baadhi ya wanachama wa vyama vingine Chadema na ACT Wazalendo vikiwemo walirejesha kadi zao na kuvihama vyama hivyo na kujiunga na CCM. Emmanuel Buhohela, ITV, Tabora.